Ina gharama, si ndio? Tunaambiwa ni mitungi mingapi dokta?
Mimi pale
Ukiugua unaweka mitungi mingapi?
inategemea itakupigaje, lakini kuna mgonjwa ambaye mwananchi wa Gairo hapa sasa hivi yuko kwenye mtungi wa 50 kule Benjamin Mkapa.
Na kila mtungi shingapi?
Kila mtungi bei ya chini ni shilingi 50,000. Na hauongelee habari ya mtungi tu, unaongelea habari ya dawa. Ni ghali sana, hata Gairo kwetu hazipatikani, nyingi ya dawa hazipatikani. Sisi kima cha chini pale wananchi wametumia mitungi 6 na kuendelea, mtu mmoja. Kwa hiyo ni ghali sana matibabu ya corona kuliko kuchukua chanjo hapo.
Naona eh? Kwa hiyo kinga ni bora kuliko tiba. Wananchi tujitokeze, chanjo tumeletewa iko pale ili tuweze kuchanjwa, tuweze kuwa salama. Kwa hiyo tunakushukuru DMO kwa maelezo hayo, na Mheshimiwa DC yuko mahali hapa, ndio maana ameona kipaumbele cha wananchi wa Chakwale kwanza kuweza kuanza kupata hiyo tiba, ndio maana hili zoezi limekuja kuzinduliwa mahali hapa. Kwa hiyo tunaomba tujitokeze kwa wingi, ni hiari kwa sababu umeshasikia elimu ilivyo. Kwa hiyo wewe mwenyewe uamue kwamba ninachanja au sichanji, lakini tumeshaelezwa hasara zilizopo na faida iliyopo. Mwenye masikio amefanyaje? Amesikia. Au kuna mtu hajasikia? DMO ili arudie, yupo? Wote tumesikia eh? Basi tunatarajia kuona kwamba wananchi wa hapo wamejitokeza kwa wingi. Pia napenda kuwashukuru, nimesikia kwamba mmejitolea kujenga shule kwa nguvu zenu, naomba tujipongeze. Huo ndio uzalendo, si ndio? Shule ni ya kwetu, tunaimiliki sisi na watoto wetu. Kwa hiyo tuwe na uchungu na miradi yetu hii inayoletwa mahali hapa. Inapoletwa huku ni ya kwetu sisi Wanachakwale. Kwa hiyo tunatakiwa tuisimamie, tuienzi, yani kila mmoja aione kama ni mali ya wapi, ya nyumbani kwake. Yule anayekiuka tujaribu kumshambulia kwa maneno ili arudi kwenye mstari, ili miradi yetu iweze kuwa mizuri. Kama unaona kuna wizi unaendelea au umeona kuna jambo ambalo sio zuri, tuwe rahisi kukosoa. Jamani, nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano. Kazi iendelee, lakini kwa kufuatilia na kuisimamia. Pia tunao mapato, halmashauri yetu mapato yetu yako chini sana. Hili kwa sababu wengi hatutoi. Mtu anatorosha mazao, inakuwa ni kazi sisi ambao tunakusanya yale mapato kuyapata. Jamani, mapato ni kwa ajili ya faida ya kwetu sisi halmashauri ya wilaya ya Gairo. Tunafurahia tukiambiwa kwamba halmashauri ya wilaya ya Gairo tuko chini kimapato. Tunafurahi kweli? Anayefurahi ni nani? Anyoshe mkono. Basi tushirikiane kwa pamoja ili kuweza kuhakikisha mapato yetu na halmashauri ya wilaya ya Gairo kwamba yamefanyaje, yameinuka, na sisi tuwe vinara wa mapato, kwamba tunakusanya kwa bidii. Tutashirikianaje? Ni kwa kuona kwamba unapomwona mwenzio ametorosha mazao au hatoi service levy au kila anachotakiwa kulipa ushuru nini hafanyi, basi tujitahidi kuambizana, kwa sababu hii sio faida ya mtu mwingine, ni faida ya kwetu sisi wenyewe wana halmashauri ya wilaya ya nini ya Gairo, kwa sababu hii miradi inapoletwa huku tunanufaika sisi wenyewe. Kama kutakuwa na mwanya wa kutorosha mapato, ina maana hatutakuwa na maendeleo yoyote. Kwa hiyo naomba tushirikiane kwa pamoja kukusanya mapato kwanza kwa kuyatoa. Kama unadaiwa leseni, unadaiwa nini, usijifiche, jitokeze. Nenda hata kwa mtendaji wa kata pale, mwambie mimi nadaiwa hiki, naomba nilipe. Hii itatusaidia sisi kama wasimamizi pia kuona kwamba tunashirikiana na nyinyi. Tusiwe watu wa kukwepa kulipa mapato, kodi na vitu kama hivyo.